Hello, habari, naitwa Joseph Tumaini, ni mkurugenzi wa kampuni ya LLM Door. Asante na karibu kwa wewe ambaye unatazama video hii kwa sasa hivi. Lengo hasa la kuweza kuleta ujumbe huu ni kuweza kuleta ujumbe kwenye jamii ambayo ni jamii yetu ya Kitanzania. Mimi ni mkurugenzi wa kampuni ya LLM Door Limited. Ni kampuni ambayo inajihusisha na mabinti ama wafanyakazi wa ndani. Lengo hasa la kuweza kutaka kuongea na Watanzania siku hii ya leo ni kutaka kuwatangazia fursa hii ya kipekee ambayo kwa wengi sana wamekuwa wakiidharau, lakini pia si tu kuidharau, kuna wengine wamekuwa wakiona kwamba kazi za ndani sio kazi. Lakini tukija tukaangalia kwa jinsi kazi sasa hivi na ugumu wake wa kazi jinsi ulivyo na changamoto, kazi zimekuwa zinaanza shida sana. Lakini kilichonisukuma hasa kuweza kuleta ujumbe huu kwa Watanzania ni kwamba mabinti wengi sana, kuna baadhi yao wanatamani kufanya kazi za ndani, lakini wakisikia changamoto ambazo zipo kwenye kazi za ndani, wakisikia mikasa mbalimbali ambayo inawatokea mabinti baadhi kuhusiana na kazi za ndani, wanakata na tamaa juu ya kazi hii. Ina hali ambayo inawapelekea kuona kwamba kazi za ndani sio kazi. Nimeshakutana na mabinti wengi sana katika kampuni yangu ambao wanasema, kaka, nimewahi kwenda kufanya kazi sehemu fulani, nikadhulumiwa mshahara wangu, baba mwenye nyumba akaanza kunitaka kimapenzi, mtoto baba mwenye nyumba akanibaka, akaniingilia kwa nguvu, na hakuna msaada wowote nilioupata kisheria. Naomba niweze kuwaeleza ndugu wa Tanzania ambao wananitazama sasa hivi. LLM Door Company Limited ni kampuni ambayo imekuja kwa ajili ya suluhisho la hili tatizo. Cha kwanza, LLM Door ni kampuni ambayo imesajiliwa kisheria na ni kampuni ambayo inatambulika hapa Tanzania. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuweza kuwakaribisha vijana wote wa kike pamoja na wa kiume, wale ambao wanaohitaji kazi za ndani. Ama kwa upande wa vijana wa kike kuna kazi mbalimbali tofauti na za ndani. Kuna kazi za shambani, kuna kazi kwa ajili ya kuangalia mifugo, kuna kazi kwa ajili ya kuangalia, kuna mifugo pia, mifugo ni iko aina nyingi, kuna kuku, kuna ng'ombe, kuna mambo ya mashamba, ipo aina nyingi. Lakini lengo hasa hasa LLM Door imelenga zaidi katika kazi za ndani, hasa hasa katika upande wa wasichana. Kwa hiyo kama wewe ni binti sasa hivi unatazama video hii, lakini pia inawezekana pia wewe labda tayari una kazi yako nzuri, lakini kuna binti fulani ambaye unamfahamu anateseka, anafanya kazi za ndani sehemu, ananyanyaswa, anafanyiwa ukatili. LLM Door tupo kwa ajili ya kusaidia pia kuweza kuwasaidia mabinti hawa kama hao kwa msaada wa kisheria. Lakini si hivyo tu, LLM Door tuko kwa ajili ya kupokea pia mabinti wote wanaohitaji kazi za ndani. Kwa hiyo kama wewe ni binti wa kike, una rafiki yako ambaye unajua anahitaji kazi za ndani, lakini anaogopa kufanya kazi za ndani kutokana na kwamba anasikia kazi za ndani watu wa mabinti wengi wanafanyiwa manyanyaso, kazi za ndani mabinti wengi wanafanyiwa ukatili wa kijinsia, lakini hakuna mtu ambaye anayekuja kuwatetea. Mwambie suluhisho lipo. Naomba uwapigie LLM Door Limited. Ni kampuni ambayo imesajiliwa kisheria na inatambulika kisheria. Moja ya utaratibu tulionao LLM Door Limited, tupo mbadala kama watetezi na watetea haki wa mabinti wote wanaofanya kazi za ndani. Cha kwanza ambacho tunakiangalia binti anapokwenda kazini, eneo la kwanza kabisa huwa lazima tuhakikishe binti anakwenda na mkataba wa kazi. Katika mkataba wa kazi kuna vipengele na sheria mbalimbali ambazo huwa tunazitoa kwa mteja, lakini pia sheria mbalimbali ambazo zimo ndani ya mkataba pia. Kwa hiyo huo ni moja ya utofauti pia wa LLM Door Limited. Lakini moja ya masharti ambayo yapo kwenye mkataba wa mteja, haturuhusu mteja kutumia lugha kali, haturuhusu mteja kumpiga ama kumshambulia binti kwa vitu vyovyote vyenye ncha kali. Lakini pia malipo ya mshahara ya binti yanatakiwa yafanyike kwa wakati pasipo kucheleweshwa. Yote haya yanatakiwa yafanyike chini ya usimamizi wetu. Ina maana kile inapofika mwisho wa mwezi, kama mlianza kazi tarehe 20, kama ni tarehe 13, utaratibu wa kampuni lazima tufuatilie na kuhakikisha kwamba umepewa haki zako ama umelipwa mshahara wako kama inavyotakiwa. Kwa hiyo ndugu wa Tanzania, naomba niwaondoe hofu Kwa wale wote ambao waliokuwa na vijana, inawezekana hata una mdogo wako wa kike unatamani akafanye kazi za ndani, lakini ukisikia changamoto za kazi za ndani unaogopa. Kazi za ndani ni moja ya kazi ambazo zinawapa ajira vijana wengi sana leo hii, lakini vijana wengi pia imepelekea kuanza kuogopa kazi za ndani kutokana na changamoto mbalimbali ambazo wanazokutana nazo. Kwa hiyo niweze kutoa rai kwa Watanzania wote, kwa wewe Mtanzania ambaye unatazama video hii sasa hivi, LLM Door Company Limited imekuja na suluhisho kwa ajili ya hili tatizo. Lakini pia nichukue fursa hii kuweza kuambia vijana wote wa kike kwa wa kiume, moja ya vigezo ambavyo tunavyoviangalia LLM Door, tunaangalia kijana wa kike au wa kiume anayejitambua. Hatuchukui vijana ovyo ovyo tu, tunaangalia kijana ambaye anayejitambua, ambaye anajua nini ambacho anatakiwa kufanya. Lakini moja ya masharti pia tulionayo LLM Door Limited, ili binti wa kike au wa kiume uweze kupelekwa kazini, cha kwanza tunachokiangalia, lazima uwe na mdhamini. Hiyo ni hatua ya kwanza kabisa, lazima uwe na mdhamini. Lakini pia cha pili, lazima uwe na barua ya mtendaji au mwenyekiti wa mtaa unakotoka. Licha ya kwamba utatupatia barua, utakuwa na mdhamini ambaye atakaye kudhamini. Mdhamini ni yule mtu wako wa karibu, baba, mama, kaka, dada, huyo ndo ambaye atakaweza kukudhamini. Lengo ni kwa nini tunasema uwe na mdhamini? Utakapotokea umefanya changamoto yoyote, aidha umeiba kazini, umefanya jambo lolote ambalo litakwenda kuathiri kwa namna moja ama nyingine kampuni yetu, maana yake anayekudhamini ndo atakayewajibika. Lakini pia cha pili, katika barua ya mtendaji ama mwenyekiti wa mtaa ni moja ya utaratibu pia ambao tunao kisheria na taratibu za nchi yetu ndivyo zinavyosema. Kwa hiyo kwa wewe binti wa kike ambaye unatazama, aidha una ndugu yako wa kiume, una ndugu yako wa kike unatamani afanye kazi za ndani, huo ni moja ya utaratibu wetu. Kwa hiyo hivi vyote lazima vizingatiwe. Lazima uwe na barua ya mwenyekiti ama mtendaji, lazima uwe na mdhamini. Lakini pia kuna swala la passport size. Kama swala la passport size itakuwa ni gharama kwako, kampuni itakusimamia, tutakupiga picha kama kampuni na tutatumia gharama zetu pia kuweza kusafisha hizo passport size, kisha utapata passport size za kwako. Kwa hiyo niweze kutoa rai kwa Watanzania wote ambao wanatazama video hii kwa sasa hivi, lakini pia kwa wewe ambao umetazama, naomba uweze kuisambaza video hii kadri uwezavyo kwa watu wengi zaidi, ili ujumbe huu uweze kuwafikia wengi wengi zaidi, hata wale vijana ambao wanatamani kufanya kazi za ndani na wenyewe pia waweze kupata fursa hii. Lakini pia kama unasikia kuna kijana wa kike ananyanyaswa sehemu fulani, anafanyiwa ukatili sehemu fulani, anafanya kazi za ndani, hebu usisite kutupigia. Namba yetu ya simu ni hii ifuatayo. Aidha unahitaji kazi au una malalamiko kwamba kijana fulani anafanyiwa ukatili wa kijinsia na anafanya kazi za ndani. Namba yetu ya simu ni hii hapa: 0765493645, 0765493645. Naomba kurudia 0765493645. Ndugu Mtanzania, ndugu mtazamaji ambaye unatazama video hii, naomba uweze kushare ujumbe huu kwa wengi zaidi, ili vijana wengi waweze kujipatia ajira, vijana wengi waweze kufanya mabadiliko, vijana wengi waamue kuingia sasa kwenye kazi za ndani kwa kuona kwamba mkombozi na mtetezi wa mabinti wa kazi za ndani, wa vijana wa kiume ambao wanafanya kazi za majumbani sasa amepatikana. Ama hakika LLM Door ni mlango wa mafanikio kwa vijana. Niwatakie siku njema na Mungu awabariki sana.